Karibu tena kwenye channel yetu ya Billonline255. Leo tukiwa na mada kuu ya VPN 5 za bure zenye kasi zinazofanya kazi kwenye mitandao yote. Hii VPN itaenda kukusaidia kufungua site zote ambazo zimefunguliwa kwa Tanzania, site kama Twitter, Telegram na TikTok kwa sasa, ambayo pia inasumbua kuingia. Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mwisho ili uweze kuelewa namna ya kuzipata. Comment ya kwanza kwamba hizi VPN kati ya hizi VPN 5 zote zinafanya kazi. Nimeingia hapa TikTok, mtandao ambao umezuiwa kwa Tanzania haufanyi kazi, ila mimi nimeweza kuingia. Ukitazama hapa nipo na stream hapa, nimeweza kufungua comment hapa, naziona comment za kawaida hapa, na scroll bila shida, nasoma comment bila tatizo lolote. Kwa hiyo hizi VPN ambazo nitaenda kukuelekeza zote zina kasi kubwa ya ajabu. Alafu pia hizi VPN zinafanya kazi kwa mitandao yote. Wewe cha muhimu tu ni unaingia Play Store au Apple Store kwa watu wa iPhone, unaenda una search hizi VPN, una connect, una enjoy kama unavyoweza kuenjoy hapa bila tatizo lolote. VPN ya tano yenye kasi ambayo inafungua mitandao yote ambayo imeblokiwa Tanzania inaenda kwa jina la Secure VPN. Secure VPN hapa hivi unaingia kwenye Play Store yako au Apple Store yako kwa watu wa iPhone. Unajua una search Secure VPN. Secure VPN kama unavyoiona hapa ina kilogo cha ufunguo. Hii ndo VPN inaitwa Secure. Hii VPN faida yake ni ina kasi, alafu pia unatumia MB chache kuinstall. Kwa hiyo hii ndo faida yake. Ila hasara yake ina limited server, yaani server ambazo ziko zinaweza zikakubali yaani mfano server ya Marekani ili uweze kuipata kwenye Secure VPN inabidi ulipie. Hii ndio disadvantage. Kwa hiyo unapewa sana sana unapewa zile server za Uingereza, ambao server za Uingereza kuna baadhi ya site huwezi ingia, mfano kama pale Twitter, hii Secure itakuwa inakusumbua, itakuwa inataka mambo ya age, au ukiingia kule Google kuna site ukienda kusearch itataka mambo ya wewe unaweka umri wako. Ndio disadvantage ya Secure VPN. VPN ya nne yenye kasi ambayo inaweza ikafungua site zote ambazo zimefungiwa inaitwa Thunder VPN. Hii hapa kama unaiona ina kama ka logo cha fire. Hii VPN faida yake haijapishana na ile Secure, ni vile vile mfumo wake vile vile, kwamba ina kasi alafu pia ina ni MB chache kuinstall, alafu pia inakubali kwa mitandao yote. Kwa hiyo pia ukiwa tu na mtandao wote wa Voda, Tigo, uwashe zako data hapo uje uconnect, inakubali kwa mitandao yote. Alafu pia hii server zake zimeongezeka ongezeka tofauti na ile Secure, ile server yake sana sana ile unapewa Uingereza. Zile server zake nyingine ni za kulipia. Ila disadvantage yake hii pia kwenye mambo ya matangazo, ina matangazo sana. Yaani ina matangazo, alafu pia server zake sio kwamba ni nyingi sana, yaani server zake unakuwa limited, wanakuchagulia random. Huwezi ukasema labda uingie uchague nataka server ya nchi fulani, haiwezekani. Hiyo wanakuchagulia random au wenyewe wataona. Wewe kama una server ya nchi fulani unataka uende, mfano ni Marekani, hawezi wakupeleka labda mpaka ulipie. Ndio disadvantage yake. Pia ina matangazo sana. VPN ya tatu inaenda kwa jina la Turbo VPN. Hii VPN inapatikana Play Store na Apple Store. Unakuja hapa Play Store unaandika Turbo VPN. Kama unavyoiona hapa, ina kalogo yake hapa ya kasungura. Hii VPN tumezoea kuita kisungura. Hii VPN ina faida yake, inakubali kwa mitandao yote, ina kasi, alafu pia haina matangazo mengi.
Alafu pia server za nchi hizi unapewa za nchi mbalimbali. Alafu raha yake pia unaweza ukachagua baadhi ya server za nchi tofauti na zile ambazo unachaguliwa random. Ila disadvantage yake ndio hivyo, kuna server ya nchi husika hii huwezi ukaipata. Alafu pia inasumbua, inakula MB sana hii disadvantage ya hii VPN. MB zako zinakuwa zinaisha sana. Alafu pia matangazo yatakuwa yanakusumbua sumbua. Kwa hiyo matangazo pia itakuwa yanamaliza MB zako, ndio disadvantage ya hii VPN. VPN ya pili yenye kasi ambayo inakubali kwa mitandao yote, inaweza kufungua server zote ambayo hii server ya Tanzania ambayo imelimitiwa. Kwa hiyo inaweza ikafungua TikTok, inaweza ikafungua TikTok, ikafungua Twitter, ikafungua Telegram, ikafungua na Google. Inaitwa Freezone VPN. Hii inapatikana Play Store na App Store. Unakuja hapo una search Freezone VPN kama unavyoiona hapa. Hii kilogo cha P. Hii VPN ina kasi sana. Hii moja ya VPN ambayo mimi naitumia hii ina kasi kubwa sana hii. Alafu pia faida yake nyingine, ina unlimited server. Hii unaweza ukachagua nchi yoyote. Unaenda pale unachagua nataka server ya Marekani. Inaenda inakuconnectia, shughuli imeisha. Kwa hiyo hii raha yake hii ni unlimited kwa server yoyote. Ina kasi, alafu pia hii haimalizi MB. Ndio maana pia napenda kuitumia kwa research yangu. Kwa hapa nakwambia kitu ambacho mimi nimekitumia. Disadvantage ya hii VPN ina matangazo. Yaani hii disadvantage yake ni moja tu, inaleta matangazo. Kwa yale matangazo yanaboa boa fulani. Kwa hiyo ndio disadvantage yake ambayo nimeipa namba moja kwa sababu mimi nafanya na nakupa review ambayo ya kitu ambacho mimi nimekifanya. VPN ya kwanza ambayo ina kasi, ni inakubali kwa mitandao yote, inafungua site zozote bila shida, ni inaenda kwa jina la One One VPN. One One. Huyu ndo goti wa VPN, yaani huyu namuita kama mfalme wa VPN. Kwa sababu hii VPN ni MB chache, inakubali kwa mitandao yote, na hii ukisha connect inakupeleka kwenye server ambayo haiwezi kasumbua popote. Mara nyingi inakupeleka Marekani kwa sababu kule Marekani ndio server ambayo haijapata, haina mambo ya age restriction, haina limit yoyote. Alafu pia advantage yake nyingine, haina matangazo. Yaani ndio VPN pekee ambayo haina matangazo. Yaani hii hakuna, wewe ukiingia tu una connect tu, shughuli imeisha. Inafungua site yoyote bila shida yoyote. Ina kasi, inafungua Telegram, Twitter, popote unapotaka. Disadvantage yake kwa mimi, kwa sababu lazima nikupe advantage na disadvantage. Disadvantage yake hii inakuchagulia server yenyewe automatic, server ambayo itakuwa ina ulinzi zaidi. Mara nyingi itakuchagulia Marekani au Canada. Sababu hizo ni nchi ambazo zina ulinzi zaidi kwenye secure. Kwa hiyo hii inakuchagulia yenyewe. Kwa hiyo disadvantage ni kwamba wewe kama unataka server ya labda ya Uingereza, nataka niende kwenye server ya Uingereza, haiwezi kukupa. Hii inakuchagulia yenyewe automatic. Kwa hiyo disadvantage yake hii ni moja tu. Japo ndio hiyo nilikwambia ina faida nyingi kuliko hasara.